Unaangalia Juu Media.
Ndugu wananchi, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekutana na uongozi wa Shirika la Nyumba tarehe 27 mwezi uliopita wa Februari na kusikiliza changamoto za wananchi zilizowasilishwa kupitia mfumo wa Sema na Rais kuhusu wananchi waliopangishwa nyumba na Shirika la Nyumba. Ndugu Masud Musa Masudi ambaye amemlalamikia ndugu Abdul Karim Omar Salum kwenye nyumba namba 10 mkwaju 99 iliyopo Michenzani, Mheshimiwa Rais baada ya kupitia vielelezo vya pande zote ametoa uamuzi wa kila mmoja apewe chumba kimoja katika nyumba hiyo. Ndugu Eshe Ali Salim amemlalamikia ndugu Abbas Abdallah Mohamed kwenye nyumba namba 6 mkwaju 10 iliyopo Michenzani. Mheshimiwa Rais baada ya kupitia vielelezo vya pande zote ameamua kufuatwa kwa sheria na kutozingatiwa matatizo yao binafsi. Kwa hiyo nyumba namba 6 mkwaju 10 iliyopo Michenzani amepewa ndugu Eshe Ali Salim kwa vile ndiye aliyetambulika kwenye mkataba wa ukodishaji kwa sasa. Ndugu Faisal Ali Saidi amelilalamikia Shirika la Nyumba kumtoa katika nyumba namba 239 iliyopo Hurumzi ambayo alipangishwa na shirika hilo. Mheshimiwa Rais baada ya kupitia vielelezo vya pande zote ametoa uamuzi wa kurejeshewa nyumba hiyo ndugu Faisal Ali Saidi. Aidha, amelitaka Shirika la Nyumba kuwatafutia nyumba nyingine wapangaji waliomo ndani ya nyumba hiyo. Ndugu Imam Ali Makame amelilalamikia Shirika la Nyumba malalamiko yafuatayo kuhusiana na nyumba namba 781 iliyopo Hurumzi: kuongezewa kodi kutoka shilingi 250,000 hadi shilingi 2,000,000 kutokana na kubadilisha matumizi ya makazi ya nyumba na kuwa ya biashara, kutofidiwa gharama zake za matengenezo aliyofanya, kutojibiwa barua yake ya maombi ya kupatiwa mkataba wa muda mrefu. Mheshimiwa Rais ametoa maamuzi na kulitaka Shirika la Nyumba lifanye mawasiliano naye na wajibu barua zake kwa kufuatilia anachokilalamikia. Ndugu Gharib Ali Isa amelilalamikia Shirika la Nyumba kwa kumtoa katika nyumba namba 213 iliyopo Hurumzi aliyokuwa akiishi. Mheshimiwa Rais ametoa agizo kwa Shirika la Nyumba kuwasilisha barua walizomwandikia ndugu Gharib zinazomtaka kulipa deni na akakataa kulipa deni hilo. Kutokana na kikao hicho, Mheshimiwa Rais amesema hatua nyingine zitafuata. Asanteni.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.